Wacheni kulala na Cindy. Siku hizi sio ngono peke yake. Okay? Siku hizi sio ngono peke yake. Ni mengi sana yanaendelea. Ah, stop. Wewe unaona sasa kama Janabi ameenda kulala na yeye, ameshatoka ameenda Kisumu, anataka kwenda Kisumu. Stop kulala na huyu mwanamke. I'm telling you
Kuna kitu inaitwa soul tie guys. Na TikTokers wote, TikToker mwenye na trust ni Mary Musyoka peke yake. Au wengine hata huyu mwenye mnasema ako na mimba anashindaka kununua mafriji za 100K sijui nini. Be very careful. Wenye wanalalanga nao watu, be very careful. Moso Cindy Beiby. I just wanted to talk about this, but I really wanna thank God kwa sababu kuna mtu amekuja kuambia ukweli. Sikizeni Kolo.
for free. For free. For free. Umejua hii TikTok kuna mambo mengine watu wanaogopanga kusema kwa sababu watatukanwa. Mimi hakuna matusi sijatukanwa. Unalala na mtu maisha yako inarudi inasambaratika. Look at Don Gray venye all of a sudden. Soul
King Master, Don Gray, imagine hata Cindy haogopangi akilala na hao watu wengi hivyo. Analala na wao mpaka anapewa mimba, anatoa mimba na bado anaendelea. Na anaishi kwa manyumba zenye ni very expensive, ananunua magari. Nyinyi hamuonangi hao TikTokers hawako job, lakini wananunuanga magari, wanakaa kwa manyumba expensive. Saa hii Cindy si aliuza kale kadudu kengine, saa hii ako na munyama. Haya, nyinyi shindieni kuona kama ni mchezo. TikTok iko na mambo. I wish ningefunguka lakini sina 20 million.
ties, soul ties. Lakini sasa soul ties ni ya waganga. Waganga wanachukua muda. Umeona hiyo video nimepost venye nimeelezea venye inafanyangwa. Unaenda kulala na mtu. Let me give you a brief, okay? Unamwaga kwa CD. CD inapotea. CD inapotea. Unaenda kulala na mtu, anakwambia nimwagie kwa tumbo ama usinimwagie ndani, mwaga CD kiango. Wewe kama withdrawal master, you have PhD in withdrawal and ejaculation. Unamwaga kwa tumbo yake. Anakwambia usijali, nitapanguza tu. Ako na kitambaa. Ako na kitambaa hapo kando. Anachukua anapanguza vizuri hiyo kitambaa uoni. Hiyo kitambaa uoni.
Aki wanaume sikieni tu na mwache kulala na Cindy. Acheni kulala nao ma TikTokers wakubwa wakubwa. Nimewaambia mtu mwenye na trust hapo ni Mary Musyoka peke yake, and I really love her hard working. Ala.
You done? Hiyo kitambaa uoni. Kitu unaona next ni maisha naenda hivi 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 hivyo ni nyingi. Ibedu confuse ichalo raura. Nawaambia ukweli. Nawaambia
Nyinyi hata hamuonangi Cindy alitoka kutoka kwa kunyonga. Akakuja sasa kuchukuana na wanaume. Anachukua mwanaume analala na yeye kidogo kidogo anamrusha nje. Ameshahamia nyumba ingine mpya kubwa, ameshanunua magari. Cindy ametoka kwa kunyonga mia mia, kunyonga, sijui kama nyinyi mnajua Cindy. Haya.
ukweli. Ni ile tu hawezi kuja kusema kwa kamera. Anakwambia nimwagie, nimwagie kwa haga. Look at this one. Hii siku hizi mtu ana dance kwa live makende kama mwende wazimu.
Ndio huyo King Master. King Master, ingia hapa. Umekuwa na Cindy. Ambia watu ni nini ilifanya ukosane na Cindy. Na are you going back to Cindy? Mpaka Cindy alitoa mimba yako. Ingia hapa kwa live.
Look at this one.
Say my name, my nigga.
Broke man baby.
Who is broke man?
Aliitwa Broke Man. Na Cindy akamwambia I don't stay with broke men. Kwanza alikuwa anaitwa Broki Broki.
Ati na hapo kwanza alikuwa anaitwa baby. By the time anafukuzwa alikuwa anaitwa Broki Broki. I don't stay with Broki Broki men. Huyu jamaa anaitwa King Master alifukuzwa vibaya sana na Cindy. Na hata Cindy haogopi, imagine. Ai.
Who is broke?
How are you? How are you?
Who is broke? You or me? Do I look like broke?
No, I have not said you are broke.
Yeah.
Okay?
Yeah.
But you belong to the Broke Men
Mwambie alikuwa kwa Broke Men Association. Hapo ndio ametoka. Kolo, mwambie ukweli by the way.
Association of Kenya, led by Your Excellency.
Which excellency?
Cindy.
I was out there a long time ago, okay?
Huh?
I was
Umejua King Master, I told you and I still want to tell you one thing. Mi naona ukirudia Cindy bila wewe kujua.
never.
Nimekuambia asubuhi kama nimeamka sina usingizi.
It will
Nimeona ukirudia Cindy bila wewe kujua. Hautajua kama umerudi.
never be me.
Haya. Watch the pace, baby.
Hata uchukue kamote. Eh? Ukoroge. Hata ufanye nini? Hata ubaki na mguu moja hadi uweke hivi. Never.
Haya. Watch this space, baby. Si unajua mimi naye sidanganyangi. Na nilikuambia jana usiku around 3
Kolo, ambia King Master. Juu saa hii kama ako na pesa atarudi tena kwa Cindy. I'm telling you the truth and they will sleep together. Na hivyo, hey, hivyo ndivyo ataibiwa nyota yake. Hebu mimi nisiongee sana.
am. Nikakwambia
Yeah, I'm telling you.
that hautajua, hautajua.
Telling you that. Yeah. Haya, we piga ngoja, ngoja.
Umejua saa hii picha yako picha
Piga story na watu wako, wacha nicheze game alafu then nitarudi.
Waya ma.
Do you want to question?
Si tunaweza cheza game. Hata mimi naweza cheza game. Kwani unadhani mimi sitaki coins?
No. Wacha nicheze game na Nyaku kwanza alafu nitarudi question me. Unataka question, nitakujibu.
Ah, mimi maswali zangu zimeisha.
Haya, sawa, thanks.
Wacha tuendelee. Sasa anakuambia nimwagie kwa matako. Hebu usimwage ndani please, usikam ndani, usimwage ndani, usikam ndani.
Imagine na ujui hizo zenye umemwagia kwa matako ama kwa tumbo zimepelekwa wapi? Yes, zimepanguzwa, lakini ujui zimepelekwa wapi. Hata wewe ujiulizi maswali surely. Hai.
Mwambie mwaga kwa matako. Wewe na wewe juu ni Kinuthia. Juu ni Kinuthia unamwaga. Unamwaga tiu. Ah!
1 A B C D D H
What comes next? Nakwambia usijali, nitapanguza.
H.
Kakitambaa kanatolewa kando ya kitanda. Yani strategically ana reach out hivi.
Acheni tufike hapo sasa, acheni niwasomee comments tuone watu wanasema nini. Aya, this is very true. Endeni msikize Life is Spiritual Testimonies by Erica and Bambo. Mtaelewa kenye Kolo anasema. She is gaining something na hawa wanaume hawajui. Ni ukweli brother. Wewe ulishaonja. Kitu nishtua ni anabenta. Haendi kazi na anapata pesa hadi ya kubuy gari. The miracle of lifetime. Alishindwa hadi kuuza nguo. Life is spiritual, I say. Mimi hata hujiuliza ni job gani yeye hufanya. Life is spiritual. Mtu kama Cindy ni mtu analala hadi na waganga, wanaume hulala na yeye na wahurumia. Stealing men's destiny, life is really spiritual. King Master was saying ex wake alikuwa anagonga 3 times ati ni msafi. Thanks for saying the truth. Nimwagie kwa haga.
Kuna dark side Cindy ana gain vitu fulani akilala na wanaume. True. Koloni ite nile. Hao waganga wanapatikana wapi? Nimesikia alitoa mimba ya King Master. The truth, na wewe pia ushapita hapo. Mnafanya wenye hatuamini uchawi tuanze kuamini na tuogope. Na mjue hawa wanaume pia wakilala na wewe kwisha, nyota yako bado inaenda. Si baba mtoto wangu apite huku juu anapenda matako sana bila huruma. Which men na ni Wajaluo wanaume wanalalanga na Cindy. It's true, tell them. Kolo is right. Salt is ni real. You sleep with someone, unarudi nyuma kimaisha, anachukua life yako yote. Kuna mtu alinipigia story ya kitambaa, kumbe ni ukweli. Koloni male, Nyako hata reaction ni za Nyako, just direct points and brief. Hata huyo Nyako. For the first time nimekubaliana na wewe, uko right. Alipanda the right time. By the way, kuna mtu anaweza lala na yeye urudi nyuma ama mambo yako ikwame kabisa. Kuna wenye hawajaelewa bado. Wanaume behave guys. True. Mtu analala na wewe, unabaki useless, hakuna kitu yako inaenda through, yeye anabaki kwa tajiri. Wanaume hawasikii lakini wanajua hapa wanapewa ngono, nyota inapeperushwa, na ndio maana unapata wanaume wengi ni maskini, hata akijituma haijipi hata kidogo. Life is spiritual wanaume. If you don't get it, forget about it. Tell them, then akaingia kwa moto. Kwani ilimumwagia kwa tumbo tek ndio. That's the reality brother, but so far they understand. Lakini si lazima uongee hizo zote kando ya mtoi. Vile mnaongea hivi ashapata mwingine. Ukweli is true. Mbona una sound ni kama uliwahi mwaga mali yako? Always this man truly talk sense, but ile matusi anapatanga. Nilisikia mwingine akisema ati kichwa inakaa kama basi ya kwenda Kisumu. Mnaona cobra ya King Master. Watu wana exchange nyota yako na ngono. Life is spiritual. Na kunyoana, wanaume mtajua mjui. Very true. Wanaume wako na njaa nowadays eh? Kolo, hawa wanaume hawasikii maneno. Next week utaona next patient. Hapo sasa. No wonder huwa anashindianga kulialia, hiyo kulia yake sio normal. Mmesahau kuna Mungu mbinguni. Tell them Kolo, asiyesikia la mkuu huvunjika nguu. Hawa waganga wako wapi wadau? Ukweli kabisa Kolo, you are right. It's true, some things are spiritual guys. People don't get it. Wengine ukilala na wao wanaenda na nyota yako, maisha inakuwa ngumu bana. This is true, it's happening. People are after destinies na hawajui. Nishaifanya hivyo, Kolo anaongea ukweli. Unaweza pata kuna fara haijaelewa. Umesema PhD ni withdrawal. Soul ties men chungeni. Wanaume wanadhani Kolo anaimba tu, but anawaambia ukweli. Clapping for you, you are a good student of Liz. Let's continue to get wiser and wiser. Vitombi bado tu wataenda huko. Sahi kuna mwenye anaomba replace Janabi Junior. Kolo na Nyakwaru sema ukweli. Life is spiritual na kuelewa Kolo. But nilisikia ulilala na yeye. Kwani ata dance kwa live? She's stealing their destiny, imagine. Fact. Tell them bro that is true. Life is spiritual. Mtu akikuona Truth be said, aki wanaume hufuata nini kwake? Wachana, wachana na for free, go to the point. Headmaster leo ako right. Point free delivered to broke men as we wait for the next patient. Koloi ni ukweli kabisa. Cindy hadi atombwe kama tingatinga ndio ilie kama ambulance. Wanaume wajinga hawasikii. Uliona ule first boyfriend. Kolo ati kumwaga aje, uko na experience kweli? Nyakwara ameongea kuhusu huyu Katombi, hata asikii Cindy. Wewe. But mimi hujiuliza wanaume hulala na Cindy wanakuanga normal 'cause I doubt. Wacha watu wote waonje ukali. Huyu anachukua nyota ya wanaume yaki. Wanaume wanataka kutrade na followers. Juzi tu Broki alikuwa anasifia Cindy ni msafi hawa. Cindy ni mchawi. Bro, hapo nayo umenena. Focus, Soltice, true. Si ungetoa hawa watoto hapo. So guys, allow me to end this video here na let me know what you think. Because according to me, au TikTokers wakubwa wakubwa wenye mnaona sitaki kuwataja jina apart from Mary Musyoka, au wengine I don't trust them and I will never ever trust them. So comment yako ikuje bana.